Muhali gani ndugu zetu watazamaji wa Sheikh Katoto TV, karibuni katika kipindi chetu cha Yaliyojiri leo tarehe 26 mwezi wa 3 mwaka 2025, siku ya Jumatano. Ninayekuletea kipindi hiki ni mimi mtangazaji wako Rose Mabula, nikiwa na ndugu yangu.
Sheikh Ali Muhammad Salim. Karibuni sana mwanzo hadi mwisho wa kipindi chetu Yaliyojiri.
Tusikilize habari mbalimbali zilizotokea ndani ya nchi yetu ya Tanzania. Sheali, tunaanza na habari yetu ya kwanza ambayo inasema mwanaume adaiwa kumuua mke na kuficha mwili wake katika bomba la maji.
Ndio.
Mwanaume kamuua mke wake na kuficha mwili wake katika bomba la maji. Sasa sijui hilo bomba lilikuwa na ukubwa wa kiasi gani. Ehe, mtu huyu anaitwa Samuel Militu Mulefi anayedaiwa kutoroka baada ya kuripotiwa kumuua mkewe Catherine mwenye umri wa miaka 45. Mwanaume huyo anadaiwa kumuua mkewe na kumficha kwenye yani hii habari inasema hivi: mwanaume huyo anadaiwa kumuua mkewe kwa kifaa chenye ncha kali kabla ya kutekeleza mwili wake katika bomba la maji. Polisi walithibitisha taarifa hiyo ya kutisha huku wakiwahakikishia wakazi juhudi za kumtafuta mpaka apatikane. Yaani amempiga na kitu cha ncha kali. Alafu alivyoona amefariki akamficha kwenye bomba la maji. Sasa sijui yani kamsokomeza, yani anajua mwenyewe jinsi alivyomfanyia, na amekimbia, ametoroka.
Yaani sasa ya nini yote hayo kufanya vitu kama hivyo?
Wivu
Yaani kuumua mwenzako ukampotezea maisha halafu ukakimbia.
ni wivu, wivu wa kimapenzi.
Wivu wa kimapenzi ni sawa, lakini inatatakiwa tujitahidi. Na nyinyi wanawake bwana, time nyingine mnakuwa pasua bwana.
Tunapasua nini?
Mnakuwa pasua kwa sababu gani?
Ehe.
Unakuta mara sijui ikakupigia huyu simu, simu inakuja sijui vipi.
Kwa hiyo sasa wewe unakuwa na wasiwasi.
Wasiwasi ni lazima, wewe si mke wangu.
Sawa, na alafu siku zote yani si ndio hivyo tu, tujitahidi kuzicontrol hasira.
Ndio ndio.
Ehe, kwa sababu hizi hasira tukiziendekeza ndo matokeo yake zinatupeleka pabaya.
Hiyo kweli.
Unaweza ukachukua mawazo wewe ukawaza huyu mtu nimfanyeje? Unaanza kuwaza sijui nimuue, sijui nimchome kisu, sijui nimwagie maji ya moto. Yaani hayo mawazo yote yanakuja wakati ukiwa na hasira, ukiwa unamfikiria yule mtu.
Ndio.
Ehe, na usipozicontrol hasira zako ukaziendekeza, haki ya Mungu tena sheria, lazima uchukue maamuzi mabaya ambao watu kwanza hata pia wanashangaa, hivi huyu mtu mbona alikuwa mstaarabu, kapatwa na nini mpaka kumfanyia kikumbe? Umeziendekeza hasira na hisia zako ukafanya kitu ambacho kinashangaza jamii.
Na ukafanya kitu ambacho kinashangaza jamii.
Saa ingine hatuwezi jua, labda alikuwa tu mstaarabu, ila kutokana na wivu na kumpenda mkewe na hasira akashindwa kuzikontrol kwa wakati ule.
Unajua?
Na siku zote wanasema mtu ukiwa naye karibu ndo hasira zinazidi. Kwa hiyo ukishajiona hasira zimezidi, ni afadhali basi uondoke, uende mbali kabisa.
Ni kweli. Yaani ukishaona kitu kama hicho, unaweza ukamwambia mwenzako, bwana kutokana na ilivyo, nenda nyumbani kwenu kwanza kapumzike kiasi ya mwezi mmoja mpaka miwili,
Ndiyo. Au hata sita mpaka hasira ziishe.
halafu utarudi, kwa sababu kwa sasa hivi inawezekana ikaja ikawa tukaweza kuachana, inawezekana ikatokezea kitu chochote kibaya. Sasa kwa kuepusha hayo, bora tu nenda nyumbani kapumzike, sija kuacha, lakini kapumzike na wape taarifa na wazazi kule, ili sasa utakapotoa taarifa kwa wazazi, wazazi sasa sababu ni kitu gani, pale patazungumzwa.
Wajue sababu ni nini. Watawaita, watasuluhisha, watajua mwenye makosa ni nani na chanzo ni nini, kwa sababu labda huwezi jua ni wivu wa mapenzi, nani kasababisha.
Ndio.
Labda wewe mwanaume utulii, mwanamke naye ana moyo.
Sawa sawa. Ni kweli kabisa.
Sababu ni nini?
Hiyo ni kweli.
Labda chanzo ni wewe mpaka mimi nikafanya hivyo, au chanzo ni mimi, basi kwa nini ufanye hivyo?
Ndio. Sasa ndio hapo sasa.
Lakini wakiwepo wakubwa, mkiwashirikisha, akiharibiki kitu na pale mnaposhindwana, wao watatoa maamuzi, bwana, kutokana na mwenzako kasema 1 2 3, ni vyema ukampa chake, kila mtu akaangalia ustaarabu wake, kuliko kujichukulia maamuzi peke yako.
Yaani wakishashirikishwa wakubwa tu. Hiyo ni sahihi.
Maamuzi ya peke yako siku zote hayawagi mazuri.
Hayawi mazuri.
Hayawi mazuri.
Yatakuangamiza wewe, na wewe ukishamwangamiza mtu na wewe vile vile yatakutesa, kwa sababu utafanya jambo utamuumiza mtu, pengine utamuua kama hivyo unavyomuua huyo, Baadaye sasa na wewe serikali itakufuatilia ili ikuchukulie hatua za kisheria.
Ni kweli. Afu baadaye mwenyewe unaanza kujuta. Lazima, si ndio kama hivyo polisi wameahidi kwamba lazima wamkamate.
Sasa ndio kama hivyo.
Kakimbia lakini lazima wamkamate kwa kitendo alichokifanya sio kizuri.
Wamkamate. Sio kizuri.
Haya, tuende kwenye habari yetu nyingine, anasema wadau wataja michepuko chanzo cha migogoro ya ndoa. Nao nakubali. Nao nakubali. Ndio kama hivi unaona mpaka wengine wanauana ni michepuko hiyo.
Hatari.
Umeona?
Ndio.
Hii habari inasema hivi, michepuko na wazazi kuingilia ndoa za watoto wao vimekuwa miongoni mwa sababu kuu za migogoro ya ndoa.
Ndio.
Hali hiyo inasababisha ndoa nyingi kuvunjika au kuishiwa na maelewano. Haya yameelezwa baada ya washiriki wa mafunzo ya makuzi, malezi, sheria, mazingira na afya yaliyofanyika Kisemvule, wilaya ya Mkuranga, mkoani Pwani. Kwa mpaka watu wameamua kuweka kikao. Wanafanya mafunzo.
Ndio.
Ni bora watufundishe.
Ni sahihi kwa sababu
Na wazazi ni kweli nao wanachangia sheari.
ndio hilo ninalotaka kuligusia la wazazi. Mnajua wazazi hawajielewi baadhi ya wakati, kwa sababu wewe umeshamlea mwanao, umempenda, malezi mazuri mpaka kufikia hadi sasa ukampa mume au ukampa mke.
Ndiyo. Ndiyo.
Ni kweli pale sasa yeye yule anatakiwa ajitegemee nayo na familia yake, kuwe na maamuzi kule.
Ndiyo. Wewe mzazi ni kutoa tu ushauri
Ina maana kitachotokezea kule, wewe mzazi uwe na busara wa kukitengeneza, sio kukiharibu.
na sio kumkandamiza mtu mmoja, kwa sababu baadhi ya wazazi, mtu mmeoana, mke na mume, mmegombana, lakini utakuta mzazi mmoja anafanya kazi ya kumkandamiza mwingine.
Ndio hapo sasa. Ndio. Ndio.
Yaani utakuta labda ndugu wa mwanaume au ndugu wa mwanamke, bado usikize nani kakosea na wote wasuluhishe, na kama kuwakanya uwakanye wote kwa pamoja, lakini utakuta mmoja anamkandamiza mtu mmoja, yaani mzazi anamkandamiza mtu mmoja, hapo anakuwa asuluhishi, hapo anazidi kubomoa.
Ndio, ndio. Ndio. Sawa sawa. Hiyo ni sahihi. Ndio. Ndio hapo.
Kwa sababu hata mimi ukinikandamiza mimi na wakati makosa ya mwanao nimekuja kukushtakia, unakuja kunikandamiza mimi, unadhani mimi nitaendelea kuishi kwa amani? Si nitaona kabisa huu mama au baba hanipendi kwa sababu ni makosa labda ya mtoto wake.
Hamna. Na ndio hicho ni sahihi kabisa.
Utakuta kuna kesi moja, mwanamke alikuwa anaenda kushtaki kwa mkwewe. Huyo mwanamke mumewe alikuwa anamfanyia vituko. Kwa hiyo akawa anaenda kushtaki kwa wakwe.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo mama mkwe alikuwa ampi ushirikiano.
Ndio.
Kwa sababu yule binti akawa anamwambia mama, angalia mwanao mambo anaonifanyia, naogopa hata asije akaniletea maradhi, mimi nikiwa ndani nimetulia.
Ndio.
Unajua mama mkwe alimjibuje? Hayo maradhi si kawaida tu, siku hizi dawa zipo. Hivi wewe yule mwanamke unamweka kwa wakati, kwenye wakati gani? Ndani kutaacha kuwa na migogoro.
Kwanza ndio hapo sasa.
Badala ya kumpa moyo kusema mwanangu tulia, ngoja nimuite mwenzio, nimuulize tatizo ni nini na kwa nini anafanya hivi, unaanza kumwambia kwamba hayo maradhi sasa hivi dawa zipo.
Unajua ni hivi, ndio nikakwambia wazazi yani hawataki kujielewa, kwa sababu kama huyo mzazi amefikishiwa kitu kama hicho, yeye alikuwa ajielewe.
Na matokeo yake kweli ndoa imevunjika kweli. Ndiyo.
Yule kutoka kule kuja kwake yeye kampa heshima kubwa sana, na kampa heshima ya ukwe, kwa sababu yule alikuwa ana uwezo wa kwenda kwao akayaeleza yale, alafu wazee ndio wakatafutana.
Kabisa.
Lakini vile vile yeye kaona mimi nakwenda kwa mama mkwe, kwa sababu bado mume wangu mimi namhitaji na nampenda.
Niende nikamshtakie. Nampenda,
Kwa maana hiyo, yule mama mkwe kama ana hikma nzuri, yeye yule ende nitafuta mwanawe akamuweka kitako, na kama vile vile limemshinda, ende rudi kwa wazazi wenzake, jamani, mtoto wangu kanijia hivi, kwa sababu mkwe wangu au mwana wangu anambia kuna moja mbili tatu, nimeshamkanya mwanangu, lakini bado hili swala bado, na swala alilolizungumza ni swala kwa kweli la afya.
Ndiyo.
Afya sasa hivi ni kama hivyo, yani
Na mwenzake anaonesha kutokuwa mtulivu ndani ya ndoa
ya mambo uyasikie tu kwa mwenzako, sio ya nini.
kabisa.
Sasa kutokana je na hii hali, nyinyi wazazi wenzangu, tunafanya nini kwa hili?
Yanaumiza.
Pale sasa inapatikana njia nzuri, lakini sasa wazazi tunakuwa hatuna hikma.
Lakini yeye
Yaani mzazi hata mfano wewe amekujia mwanao wa kike, bwana baba, mimi nimepigwa au mama nimepigwa, kubwa unalolisema kaa hapo usikushughulishe bwana, kama hivi na hivi. Inachotakiwa wewe kakupiga, sawa, msikilize vizuri sana, mwambie haya, kama kakupiga rudi huko huko, akakumalize tena kukupiga.
Sababu hiyo ni busara.
Sasa nitarudije? Rudi huko huko akunini, kwa sababu mimi sijui kama kakupiga au sasa pale Toka wewe na yule pale na wapigie wazazi wenzako, mkutane kule.
Uende.
Jamani, huyu mimi kanijia kanieleza hichi hichi na nimemwambia arudi, kakataa. Sasa nimeamua tukutane, ni kumpeleka na tukutane sote hapa tulijue, ili tuendeleze.
Kumpeleka.
Sitaki kuvunja hichi kitu mimi. Pale pataonekana ukweli.
Sasa hivi ni kweli, afu sasa hivi ni kweli wazazi wanachangia ndio ndoa kuvunjika, wanachangia pia migogoro pamoja na michepuko pia.
Ndio, ni kweli kabisa, kwa sababu mzazi ana mtoto wa kiume anamwambia hasa mama yake, mama bwana, unajua huyu ni mkweo mwingine huyu, lakini sasa kwanza baba mwanangu hivyo, mwanangu kidume sijui vipi vipi, sasa ile inaharibu, lakini baba huyu ni mkwe wangu mwingine vipi?
Ehe. Ndio. Na mama naye anachekelea. Ha. Yaani sheari ni kweli kabisa unayosema. Unamkomesha.
Sawa, sheria ipo ya kuongeza, lakini ninachotaka mimi
Unaonesha msisitizo.
sheria kama ni mkwe wangu mwingine, mimi huyu simtambui kwa sababu sijaona barua iliyopelekwa wala sijaona posha wala sijaona jambo lolote pale lililofanyika.
Ni kweli
Kwa hili jambo unalonambia ukome, usinambie tena.
kabisa.
Mimi nataka uje unambie labda nataka kuongeza mke sehemu fulani, izipite prosesi, uwe naye nijue nina wakwe wawili wakinjia kwa sheria, lakini kwa hili unalonambia mimi sikubaliani nalo na usiniletee tena.
Anakuwa pia anaogopa.
Ina maana pale yule mtoto anarudi nyuma, kumbe mama hivi hapendi.
Hapendi. Lakini wewe ukianza kuchekelea, mnapeana hadi namba za simu. Kwa kweli mnasababisha kweli migogoro kwenye ndoa.
Ndio hapo sasa inasababisha migogoro.
Na ndio kinakuwa chanzo cha kuachana. Kwa sababu ni hivi, kwa sababu ni nini?
Alafu mapenzi kule yanapungua.
Mtu mnagombana, badala nyie wazazi msuluhishe, nyie ndio mnakuwa chanzo cha kumuumiza mtu mwingine. Unadhani ataweza kuvumilia?
Hawezi.
Ataona sina unani msaada na wala sina na sina utetezi, mwenzangu ananifanyia hivi, nikiwaambia ndugu zake hawasemi chochote.
Sina pa kukamata mimi. Ndio hivyo.
Sasa si bora niondoke?
Bora niondoke. Hiyo ni kweli.
Kwa kweli hiyo tabia sio nzuri.
Sio mzuri. Wazazi tunatakiwa tujitambue.
Kabisa.
Tena tujitambue kweli kweli ambapo wenetu wanapokuwa katika ndoa.
Haya, tunaachana na habari hiyo, tunaingia kwenye habari nyingine ambayo inasema wanaotaka ubunge wameanza kuvunja maadili, Wasira afunguka. Makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM Tanzania Bara, Stephen Wasira amesema kuna baadhi ya watu wanaotaka kugombea ubunge wameanza kwenda kinyume, wameanza kunyemelea majimbo kwa kuvunja maadili. Wasira ameeleza hayo Machi 24 wilayani Ngara mkoa wa Kagera alipokuwa akizungumza na wana CCM pamoja na wananchi katika kikao cha ndani cha chama, ambapo ametumia nafasi hiyo kuwakumbusha wanaotaka ubunge pamoja na wabunge waliopo kufuata maadili na sio kwenda kinyume na maadili.
Kwa sababu taratibu kila kitu ya demokrasi zipo.
Zinafahamika.
Kila mtu ana uhuru wake na kila mtu ana uhuru wa kufanya chochote kile, almuradi asivunje sheria na maadili ya chama.
Na maadili ya chama.
Kwa maana hiyo, wewe unataka kugombania ubunge au unataka kugombania nafasi yako, basi kinachotakiwa pale, fuata yale maadili ya chama, fuata yale mambo yanayotakiwa ili kila kitu kiende.
Ndio. Unahakikisha kwamba mimi hapa sivunji sheria. Ndio maana Wasira tena amewafungukia hao wanaotaka ubunge na waliopo.
Ndio.
Wafate maadili na sio kuvunja.
Sawa sawa. Ndiyo sheria.
Ni sawa sawa kabisa.
Hiyo ni sawa sawa.
Tunaenda kwenye habari nyingine, anasema Rais Samia afanya uteuzi na kuwapangia vituo mabalozi. Leo hiyo Rais Samia Suluhu amefanya uteuzi mwingine.
Ndio. Ndio, ndio.
Rais Samia Suluhu Hassan amefanya uteuzi wa viongozi mbalimbali na kuwapangia vituo vya kazi mabalozi. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na Katibu Mkuu Kiongozi Balozi Dr. Moses Kusiluka, amesema Rais Samia amemteua Lecho Kasanda kuwa mkuu wa wilaya ya Masasi. Kasanda amechukua nafasi ya Lauteli Kanoni ambaye uteuzi wake umetenguliwa.
Luteni Kanali.
Amemteua Profesa Ramazani Kigegesho kuwa mwenyekiti wa bodi ya wadhamini ya mfuko wa uhifadhi wa wanyamapori Tanzania. Pia amemteua Ashrafu Abdulkarim kuwa meneja mkuu wa shirika la Masoko Kariakoo.
Ndio.
Na pia ameeza pia Rais Samia amempangia kituo cha kazi Balozi Hamadi Hamisi Hamadi kuwa balozi wa Tanzania nchini Msumbiji, na Balozi Mobuhale Matinyi amepangiwa kuwa balozi wa Tanzania nchini Sweden.
Sawa sawa.
Kwa wao baadhi ya mabalozi wamepangiwa sehemu tofauti tofauti.
Ni sawa sawa.
Hongereni na pia mkafanye kazi.
Mfanye kazi kwa inavyotakiwa.
Kwa sababu mama amewaamini.
Mama amewaamini, ina maana msimuangushe.
Wasimwangushe.
Mfanye inavyotakiwa na msiwe na majungu, kwa sababu mnapofanya majungu mtakuwa hatuwezi kufanya maendeleo yoyote. Na kama sasa hivi tuko kwenye ukuto la uchaguzi, ili inatakiwa tukae makini ili tushirikiane, tulipeleke dau letu mpaka lifike tena.
Kabisa. Ndio. Pamoja.
Ina maana mama tunampa hongera sana na asiwe na wasiwasi, mama tuko pamoja naye mitano mingine.
Amina. Tunaenda kwenye habari nyingine, nasema mikopo umiza ya vuruga maisha ya wanawake. ADC atoa onyo. Umeona hii mikopo umiza jinsi inavyosumbua watu. Kwa kweli.
No.
Maana wanawake wengi sasa hivi wameshachanganyikiwa na hii mikopo.
Ni kweli.
Hii habari inasema wanawake wa chama cha Alliance for Democratic Change mkoa wa Mwanza wamepaza sauti dhidi ya mikopo kandamizi maarufu kama kausha damu, wakiomba serikali kuweka mikakati madhubuti ya kusaidia wananchi wenye kipato cha chini kupata mikopo salama na yenye masharti nafuu.
Hiyo ni kweli.
Hii kausha damu sasa hivi imekuwa ni changamoto na imekuwa ni kilio kubwa kwa nchi yetu.
Yaani mimi nazungumza hivi, serikali iingilie kati na isiwape vibali hawa kausha damu.
Au iwafutie kabisa vibali.
Iwafutie vibali kwa hawa kausha damu, kwa sababu bwana, kausha damu inatia watu umaskini, na wanapotaka kujiunga wanakupa maneno mazuri, utafikiria sijui kitu gani, lakini wewe ukimisi siku moja tu hujawapa kitu chao, basi siku ya pili wameingia pale, wameanza kuchukua vitu.
Esi kuna huyu nani dada ambaye amesema kwamba yeye alimdhamini mtu.
Ndio.
Alienda kuchukua mkopo wa kausha damu. Kwa hiyo yule mtu akawa amekimbia, halipi lile deni. Walichofanya kausha damu, walimfuata yule mdhamini. Walivyomfuata mara ya kwanza hawakumkuta. Wakarudi tena jioni wakamkuta, na walivyofika hawakupiga hodi. Waliingia moja kwa moja mpaka ndani.
Ndio.
Wakawa wamemkuta amefika. Kwa hiyo wakamwambia tumefuata pesa kutokana na ule mdhamini amekimbia. Kwa hiyo hilo deni inabidi ulipe wewe. Kwa kweli anasema walimdhalilisha kwa pale mtaani. Walichukuzana mpaka serikali za mitaa. Kwa sababu wamemfanyia vibaya na alikasirika. Kwa nini wamfanyie hivyo?
Ndio.
Na wanadai pesa kuto kujali binadamu, yani hawajali. Wanavyokupa pesa wanakubembeleza, lakini kwenye kudai hawajali utu.
Kwanza wamemkosea. Utakujaje ndani ya nyumba ya watu bila kupiga hodi ukaingia tu kama unavamia mule, labda we ni askari, kuna majambazi mule?
Hawapigi hodi. Ndio.
Hiyo haiwezekani.
Ndio hivyo hawana ustaarabu, amesema hawana ustaarabu.
Yaani hata hapo ustaarabu hawana.
Yaani ule sio ustaarabu.
Ustaarabu hawana. Kwa kweli hili serikali walione, wawafutie vibali.
Yaani hao wawafutie kama wana vibali basi wawafutie kabisa, kwa sababu imekuwa ni changamoto sana.
Wafutie tu. Ni changamoto.
Na tukiachana na habari hiyo Sheali, kuna habari ambayo pia inasema wananchi epukeni madeni yasiyo ya lazima. Huu naye pia mkurugenzi huyu mtendaji halmashauri ya huko huko Mwanza.
Ndio, ndio.
Hii habari inasema wananchi epukeni madeni yasiyo ya lazima. Kaimu mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Magu Bwana Mohamed Kiande akizungumza na timu ya wataalamu ya kutoa elimu ya fedha kutoka Wizara ya Fedha na taasisi zake walipofika ofisini kwake kabla ya kuanza kutoa elimu hiyo kwa wananchi wa makundi mbalimbali katika kata ya Nyigogo wilayani Magu mkoa wa Mwanza, Bwana Mohamed Kiande amewataka wananchi kupanga matumizi yao vizuri, kuepuka madeni yasiyokuwa ya lazima, kujenga utajiri na kuongeza uelewa wa masuala ya kiuchumi. Kwa hiyo mtu unapopata pesa yako, mshahara wako, ni vyema ukautumia vizuri kwa bajeti. So unatumia lafu lafu, matokeo yake unaitumia ovyo ovyo, hata mwisho wa mwezi haujafika.
Ni kweli.
Unadhani unaishije hapo katikati?
Ndio matokeo yake unaanza kupata madeni, mara dukani unadaiwa, mara kausha damu, mikopo ya fasta fasta. Matokeo yake ukipata ule mshahara wote unaishia kwenye madeni, unakopa tena. Kwa hiyo unakuwa unaishi kwa madeni, hayo sio maisha mazuri
Kwa kweli haya maisha inatakiwa ujipangie formula, yaani ya kuishi.
ya kuishi.
Yaani unapopanga formula, mimi nitakachokipata nafanya hivi na mpaka hichi kitakuwa hivi, ili nielekeze hivi, na hichi nakiweka kitaweza kuniendeshea, kuniingizia kidogo, cha kunisogeza mpaka nikafikia mwisho wa mwezi kupata kitu chengine.
Yaani mimi naonaje shari? Ndiyo.
Kwa pale tukienda hivyo, basi tutafika vizuri.
Alafu kuna matumizi mengine ambayo sio ya lazima.
Ndiyo.
Yaani wewe ukipata pesa yako, hebu jaribu kusema kwamba nahitaji ninunue 1 2 3.
Mm. Mm.
Pesa nyingine niweke akiba inisogeze mpaka mwisho wa mwezi.
Ni sawa.
Lakini ukitumia ovyo ovyo bila mpangilio, ndio tunajikuta huku tunaingia kwenye kausha damu.
Ni kweli.
Tunapata changamoto, matokeo yake unaona ule mshahara wako wewe haukutoshi.
Na ndio unapotumia pesa ovyo.
Kutokana kumbe mshahara wako kadhaa, matumizi yako yanazidi ule mshahara.
Mm.
Kwa hiyo tumeshauriwa tutumie pesa vizuri.
Mm-hmm. Ni kweli kabisa. Pesa utakapoitumia vizuri itakuwa inakaa akiba, na vile vile hata litakapotokezea janga utaweza kujikimu kwa lile janga linalotokezea, kwa sababu we ni binadamu, unaweza ukaumwa wakati wowote.
Ndiyo. Ni kweli.
Una bima ni sawa, huna bima sasa ina maana kile ulichokiweka na kukibana kabisa katika matumizi yako, umenunua matumizi muhimu nyingine umeweka, sasa pale ile ndio itakao kusaidia wewe ukakizi yale mahitaji ambayo yanatakikana yakizi pale.
Sawa. Tunaenda kwenye habari nyingine, anasema Airtel yazindua uwanja wa Airtel Stadium kukuza mchezo wa soka Tanzania. Yaani hongera sana Airtel.
Hongera sana.
Kuzindua uwanja sio jambo rahisi.
Ndio.
Naibu Waziri wa Habari, Utamaduni na Michezo Hamisi Mwinjuma akikata utepe kuzindua uwanja mpya wa Airtel Stadium utakaotumiwa na klabu ya Singida Black Star mkoani Singida hivi karibuni. Lengo kuu ni kusaidia kutatua changamoto ya miundombinu humu nchini kwetu, ya miundombinu ya michezo nchini kwetu, na kama sehemu ya kuchochea ukuaji wa mchezo wa mpira wa miguu.
Mm. Yaani wamefanya jambo zuri kwa kweli.
Na pia ni jambo zuri kwa sababu viwanja vinaongezeka.
Viwanja vinaongezeka na material yanaongezeka, ina maana kila kinapoongezeka inakuwa ni jambo zuri, ni faida.
Ni faida pia kwa vijana wetu. Na pia kukuza vipaji.
Kukuza vipaji sawa sawa.
Na kukuza mchezo huu wa mpira. Kwa kweli Airtel tuwashukuru kwa hilo.
Tuwashukuru na tunawapongeza sana.
Tunaenda kwenye habari nyingine, anasema walimu washauriwa kuanzisha miradi kujikwamua kiuchumi. Ndio hayo tunaosema.
Ni sahihi.
Walimu wa shule za msingi na sekondari wilayani Kahama mkoa wa Shinyanga wametakiwa kuanzisha miradi mbalimbali itakayowaingizia kipato ili waweze kujiimarisha kiuchumi. Waachane na masuala ya mikopo mikopo.
Ndio.
Walimu nao wamekuwa na mikopo mingi.
Kwa sababu
Utakuta huku benki anadaiwa, kausha damu anadaiwa, ana vikoba. Yaani walimu wamekuwa na mambo mengi mengi.
unajua hapo kinachotakiwa na hicho alichoshauriwa.
Matokeo yake mshahara wake akipata unaishia juu kwa juu.
Unajua hapo kinachotakiwa Rozi ni hivi, katika ile mpango waliopangiwa kuanzisha yale mambo ambayo ya biashara pale wenyewe zitakazo kuwepo ili kujikwamua kiuchumi.
Ndiyo.
Sasa ile itawasaidia kwa njia nyingi tu, kwa sababu utakapokuwa pale kile kipato kipo na umetumia pale, ina maana wewe kukopa kwako pale utakopa pale, na vile vile utakatwa kwa unapopokea pale kidogo kidogo, kwa sababu itakuwa ni umoja wenu ule walimu katika kile kitu kilichopo.
Umetumia mshahara.
Itakuwa ni kitu kizuri sana na ni kitu ambacho kitaleta faida na kutokana na kujikwamua katika hiyo mikopo ya kausha damu.
Ndiyo, na pia hata kwa mfano labda mimi si mwalimu, labda nikafungua labda duka langu.
Mm. Ndiyo.
Kwa hiyo huku nikawa na duka na huku na kazi yangu ya ualimu.
Mm. Eh.
Kwa kweli huwezi ukateteleka. Unajua huku hata mshahara ukiingia ukaisha na kitega uchumi ambacho kitanisogeza mpaka mwisho wa mwezi.
Wote. Mm. Ndiyo. Ni sahihi kabisa.
Kitasha kumudu shida zangu ndogo ndogo.
Mhm.
Na mwisho wa mwezi unakuwa na nini na pesa yako pale pale.
Hiyo sawa.
Ni kweli jambo zuri. Kwa hiyo unapokuwa na kazi yako ni vyema pia ukawa na kitu kingine cha kukusaidia.
Hilo ni jambo zuri. Ni sawa sawa.
Jambo zuri kwa kweli.
Mm.
Tunaenda kwenye habari nyingine ambayo nasema Chatu wazua taharuki Katavi, wananchi waomba msaada.
Ndiyo. Eh, eh, ndio,
Chatu wazua taharuki Katavi, wananchi waomba msaada.
ndio,
Taharuki imetanda kwa wakazi wa mtaa wa Kisamba, kata ya Ilemba, manispaa ya Mpanda, mkoani Katavi, baada ya kuonekana mara kwa mara nyoka aina ya chatu katika makazi yao, huku wakihofia usalama wao. Wakizungumza viongozi mbalimbali wa mtaa pamoja na wananchi wa eneo hilo, kwa pamoja wameomba serikali kupitia maliasili kuwanusuru na chatu hao ambao wamekuwa wakizuka katika makazi yao, makazi ya watu wakitokea katika mto Kisamba.
eh,
Aidha, mara baada ya kumuua chatu aliyekuwa akimvizia kuku katika maeneo hayo ya wakazi, wananchi hao wamesema nyoka hao si wa kwanza, huku wakidaiwa uwepo wa kuwa chatu wengi ndani ya mto huo. Yaani huyu nyoka aliyemuua sio nyoka wa kwanza.
hmm, ndio,
Kuna manyoka ya aina hiyo chatu ni wengi, wanatoka huo mto Kasamba huo, wanakuja kwenye makazi ya watu.
ndio, ndio, eh,
Kwa hiyo wananchi pia wa Katavi wameshauriwa kufyeka, kutoatoa msitu ili au chatu wasiweke makazi, kwa sababu sasa imekuwa ni tishio.
ndio, ndio. Ah, sawa sawa, yaani tishio
Chatu ina maana anakosa chakula mpaka anaenda kwenye makazi ya watu, si ni hatari?
hiyo ni hatari kwa kweli,
Ina maana akimkuta mtoto mdogo hajamzuru, na sio mtoto mdogo tu, hata wewe mtu mzima, si ndio?
anamzuru hata wewe mkubwa anakuzuru.
Anaweza akakuzuru. Hii kweli ni tishio na ni changamoto.
Ndio hapo, unajua kinatokezea hata kuwa na amani ya kutembea unakuwa huna.
Unaogopa. Ina maana ikifika usiku wewe unaogopa.
Eh, unaanza kuogopa.
Nisije nikakutana na chatu. Hatari.
Kwa kweli hapo bwana, serikali waliingilie kati hilo, na alafu nao wana kijiji
Kama walivyoomba maafisa wanyamapori waende tu wakawatafute kwa wingi machatu. Sijui ndio yatauliwa, sijui yatapelekwa kwenye hifadhi, mimi bado sijaelewa.
Kama watatafuta kwenye hifadhi sawa. Mimi nahisi hata ule mto uende ufanyia mazingira, yaani usafi, alafu baada ya kufanyia usafi kufanyia mazingira ili hata wakitoka wawe maeneo yale yale, wawe hawezi kupanda, yaani waweke vitu ambavyo hawawezi kutoka ule mto ule, kwa sababu itakuwa ule mto una uwezo wa kuzingirwa na kuweka usafi.
Usafi, wameambiwa wafanyie usafi, wakate nyasi. Ndio. Sasa hebu shauri kwanza nikuulize swali. Sasa chatu kwenye mto anaishi kwenye shimo pembeni au anaishi ndani ya maji? Maana mimi hapo bado sijaelewa.
Mimi ninavyojua
Ina maana itakuwa kuna msitu mkubwa.
chatu ni jamii ya nyoka.
Ndiyo.
Nyoka anaishi ndani ya maji kabisa, huwa anaishi. Ehe. Sasa huyu chatu
Lakini si wanasema kuna nyoka wa majini na nyoka wa nchi kavu?
ndio
Kwa hiyo ina maana na chatu nao anaweza kuishi ndani ya maji.
inawezekana anaweza kuishi ndani ya maji, kwa sababu nyoka unaweza ukaenda kwenye maji ya mto haya ambayo ya ziwa ukamkuta nyoka.
Ni kweli.
Unaona sasa, na yule ni misili ya nyoka, ina maana unaweza wengine ndio wanaishi humo na huo mto ndio unaambiwa unaishi machatu.
Ndio.
Sasa kwa mujibu wa maelezo yalivyo, au wako humo humo ndani ya maji na wengine wako pembezoni humo, wamejichanganya.
Vichakani.
Sasa
No. Maana wanasema wako wengi ambao wanatoka kule wanakuja kwenye makazi ya watu.
hapo kwa kweli
Ni changamoto jamani.
hiyo ni changamoto.
Yaani mtu unaweza kuogopa hata kutoka nje.
Yaani watu wa misitu hapo waanze kufanya survey zao na kujua watawahifadhi vipi hao au watawaondosha vipi, ili hawa binadamu ambao wako karibu kabisa na vijiji waishi kwa amani, kwa sababu pale
Waishi kwa amani. Na ina maana hawa wakazi itakuwa hawako mbali na mto. Na ndio maana chatu wanatoka tu mtoni wanakuja kwenye makazi ya watu.
ndio
Ina maana wapo karibu na mto.
sasa ndio
Kwa hiyo chatu njaa inapomshika anaona kuna kuku, labda kuna mbuzi, ndio anapotoka kwenda kwenye makazi ya watu kwenda kupata chakula. Ina maana wangekuwa mbali na mto, hawa chatu sidhani kama wangetoka umbali mrefu kwenda kwenye makazi ya watu. Inawezekana?
ndio hapo sasa.
Ehe.
Kama hivyo, kama huyo waliouliwa alikuwa anavizia kuku, kwa sababu huyo kaona kuku, ina maana kama hakuona kuku ndianza kuvizia mtu.
Alikuwa anamvizia kuku. Ange kitu chochote.
Ina maana mtu unapotembea wewe anakuvizia, ukienda nini akikupata yule ndo kakupata. Sasa hapo sasa kwa kweli inatakiwa ifanywe tahadhari sana na wakae kwa tahadhari, kwa sababu jambo mpaka likiingia katika vyombo vya habari ujue hilo jambo sio jambo dogo, limezidi na sio jambo dogo.
Hatari sana. Limezidi, limezidi. Linaleta taharuki.
Basi kwa leo ndugu zetu watazamaji wa Sheikh Katoto TV, katika kipindi chetu cha Yaliyojiri tunahitimisha kwa habari hiyo. Tukutane tena kesho muda na wakati kama huu, ukiwa nami mtangazaji wako Rose Mabula na ndugu yangu
Sheikh Ali Mohamed Salum.
Kwa pamoja tunasema kwa elini, asanteni kwa kutufuatilia.